Mambo hayakuhusu. Umependeza, kamsifie mama yako au mke wako. Unarudia we. Sababu za zinaa, sababu zinazopelekea watu kukurubia zinaa ni kama ifuatavyo. Nadhratun, nadhratun. Mimi nitatoa kwa vitendo, wewe uniambie nimesema nini. Nadhratun, eh? Jicho. Unaweza kuniambia kwani shehe kipofu atamani? Matamanio ya kipofu si sawa na yako na yangu. Sisi macho na dunia yenyewe sasa hivi unaona mabinti wa sasa hivi wote maboflo, mkate wa boflo. Nadhratun, kitu cha kwanza nini? Kutazama. Wameshatizama, na ndio maana sheria inasema nadhratul ula laka wathaniyatu alaika. Kutazama mara ya kwanza si dhambi, kwa vile huwezi kutembea kama robot, sio? Utatembea unageuka, umegeuka, bahati mbaya umeona mtu, si ndio bwana? Sheikh akasema kitu, vijana wanajua na wenyewe kitu, na wakisema kitu au wakisema chombo hawana maana ya kukidogesha, wanakikuza kitu hicho, chombo hicho. Mkeo hajawahi kumuita chombo. Kwa hiyo niseme kama alivyosema kijana, kaona kitu. Kawaida ukiona si lazima ugeuke, si unaendelea? Sio Ibilisi pale anakuambia baba, hujaona kitu wewe, geuka baba, mtoto mtoto. Ndio naanza sasa. Sasa pale ukigeuka mara ya pili ile ndio kila sekunde ni dhambi. Soma Suratul Nur aya nambari 30, Allah anasemaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Waambie waumini wa kiume, waumini wa kiume mkono juu, waumini wa kiume hawa, mashaallah. Allah anasema waambie waumini wa kiume yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Wakati gani? Wanapoona kitu, wanapoona hivyo vitu. Anasema Allah wainamishe macho, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi nini? Tupu zao. Utupu ndugu zangu unastushwa na macho. Yule bwana wakati mwingine hana habari, ni macho ndio yanambusti. Subhanallah. Kwa hiyo anasema mwanawachuoni nadhratun, cha kwanza kabisa nini shehe wangu? Macho, kutazama. Lakini nani katazama kusema a'udhu billah? Kweli ni kitu, ya Rabbi nistiri, hichi kitu kinaweza kanipoteza, ya Rabbi nistiri. Naondoka, ukaondoka kweli. Wangapi? Wewe unamfuata ujambo. Na sasa hivi walivyokuwa laini maskini wa Mungu hawa, si jambo, mambo poa, umependeza kweli, asante. Anaingizwa kwenye 18 binti wa watu, mwenyewe hajui. Unaitwa nani? Naitwa fulani, jina lako zuri, asante. Asante ya pili hiyo. Naomba namba yako. Anatoa haraka sana, nataka ya WhatsApp. Una Insta? Upo kwenye FB? Upo kwenye nini? Ndio wanapeana Sheikh. Pana usalama hapo. Lakini kama kakoma, mambo hayakuhusu. Umependeza, kamsifie mama yako au mke wako. Unarudia we. Na ndio maana Qur'ani wakati inazungumzia kati ya chanzo cha zinaa mwanaume na mwanamke, nani chanzo? Mwanamke ni chanzo. Suratul Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike Na mzinifu wa kiume, mpigeni kila mmoja wao mjeledi au bakora 100. Allah kaanza na wakike wa kiume, wa kike. Wangejihifadhi wakatulia majumbani na hawavai vizuri, hawarushi roho vijana wala vifua, kungelikuwa na usalama fulani kwa vijana. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo nadhratun, jambo la kwanza kabisa ni macho. Jambo la pili fabtisamatun, machicha wenyewe wanajua, madoktor wa zinaa wanajua. Wakishapigana macho tam tam, fabtisamatun, anafanya nini? Atabasamu. Huyo nyumbani kwake uso wa fenesi, hajawahi kucheka na mkeo wala watoto wake, lakini anakucheka kufahamu, maana yake anamwambia binti, nimekukubali. Tabasamu. Fabtisamatun, anamtabasamia, maana yake kama anaangalia anakubalika, na binti naye anatabasamu, sio eh? Alafu fasalamun, cha tatu nini? Salamu. Cha nne fakalamun, baada ya salamu kuna nini? Maneno, mazungumzo. Ehe. Cha tano famauidun, ahadi, promise. Washazungumza, tukutane wapi? Cha mwisho faliqaun, kukutana. Sasa wakishakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, anakerwa na kuudhiwa. Ndugu zangu, naomba nimalizie maudhui ya zinaa. Hii ni maudhui nzito sana, na mimi naiandaa kidogo kidogo, nataka niifanye muhadhara mkubwa kabisa, na sijui nikitangaza muhadhara kuhusu zinaa kama nitapata watu, sijui wangapi wako tayari wakisikia sasa leo ndo muhadhara magharibi tunazungumzia zinaa mwanzo mwisho. Kuna vitu tumeacha vizito. Asante. Kuna mwanachuoni mmoja katika vizito tulivyoacha, mwanachuoni mmoja jitihada zake anasema mzinifu akifa hali ya kuwa ni mzinifu na hajatubia atafufuliwa siku ya Kiyama, idadi za zile uchi alizoziingilia zimebandikwa mwilini mwake. Baba, taarifa hiyo, zimekuganda mwilini babangu, na utajua mwenyewe hii ya nani na ile pale ya nani. Mwana wa chuoni huyo. Nipo kwenye research, nipo kwenye research, nikikamilisha Allah akipenda ndani ya mwaka huu muhadhara mrefu, na sio khutba ya Ijumaa. Inshallah mkitangaziwa muhadhara mkubwa, jamani, kuja kwako ndo kujua athari lile jambo. Kuna wengine hawajui kama ile jambo zito kiasi hicho. We njoo tu, hata kama unafanya njoo. Sasa nataka nimalizie. Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, miongoni mwa waja wa Allah walio wema ni wale ambao hawamshirikishi Allah, hawamwombi Allah na Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq, wala hawaui nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwake illa kwa haki. Kisha akasema wala yaznun, na wala hawazini. Yani hawafanyi shirki, hawaui, hawazini. Madhambi makubwa matatu, sio eh? Mwenye kufanya hayo madhambi kisha akutubia, waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya madhambi haya atakutana na, mwenye kufanya makosa haya atakutana na madhambi mazito siku ya Kiyama. Si kukutana na madhambi mazito tu, yudhaaf lahu aladhab, atapewa adhabu mara mbili maradufu siku ya Kiyama. Wayakhlud fihi muhana, na atatupwa ndani ya moto wa Jahannam ile hali amedhalilika kabisa.